Ni Front Page Recap. Gazeti Sauti Yetu limeandika Rais Samia asema 70% utekelezaji dira 2050 inategemea sekta binafsi. Habari kamili ukurasa wa 4. Mwenyekiti Chadema Kilwa amshukia Heche. Ukamilishaji mradi wa KV 400 wa Chalinze Dodoma mbioni kukamilika. Saint Dominic Savio watua Kenya kujifunza. Habari ukurasa wa 4. Na SADC yataka kasi utekelezaji ajenda ya maendeleo. Muungwana ni kitendo. Gazeti Raia Mwema limeandika ripoti maalum mabilioni yatafunwa, soma ukurasa wa 3. Lissu hapoi ipo katika ukurasa wa 6. CCM kujivua gamba, majibu yake yanapatikana katika ukurasa wa 3. Tofauti ya riba na faida kwa mtazamo wa Uislamu ni makala maalum ambayo inapatikana katika ukurasa wa 12. Na TPA yajenga ukuta wa usalama dhidi ya wizi. Halotel Tanzania wako nayo habari njema na kubwa kabisa kwako wewe mfanya biashara, ambapo ukinunua lipa namba ya Halotel unapata commission kama wakala wa huduma za kifedha wa Halopesa, lakini pia unapata stika bure. Na ukinunua bando la shilingi 2100 kupitia menyu ya Halotel ya nyota 148 nyota 66 reli unapata GB 1 ambayo unaweza kuitumia ndani ya siku 10, ila ikitokea bando limekata kabla ya siku 10 utaendelea kutumia WhatsApp bure kabisa. Halotel Tanzania, pamoja kwa ubora. Gwiji la habari Tanzania, gazeti Habari Leo limeandika Samia asema mawasiliano yalinde maslahi ya nchi, aagiza taarifa zitolewe kwa wakati, ahimiza uratibu weledi. Zaidi ukurasa wa 16. Vigogo wasimulia maisha baada ya utumishi, habari ukurasa wa 2. Dira 2050 kutoka mipango hadi utekelezaji yataja vichocheo vitano vya maendeleo, ipo katika ukurasa wa 4. Madaktari wataja ya kufanya kulinda ini, ukurasa wa 3. Na ndani raia wanne wa Uholanzi wanusurika kifo Ziwa Nyasa. Gazeti Mwananchi Tanzania limeandika vilio upigaji dawa za wagonjwa hospitalini, zaidi ukurasa wa 3. Ajifungua pacha watano wafariki, ni katika ukurasa wa 5. WHO yasisitiza mapambano homa ya ini, ipo katika ukurasa wa 3. Mnyukano unavyoua ndoto za upinzani kuchukua dola, habari ukurasa wa 22. Na marufuku ya RC Chalamila kuhusu gereji bado ya suasua. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo na inakutangazia punguzo la viuagugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu. Wana mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti, mbegu bora kabisa za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Bansali na Kipato. Wana mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Na katika kipindi hiki cha msimu wa mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kabisa kutoka kwa wakulima. Namba zao ni 0784 90 75 35. Gazeti Afrika Leo limeandika Mnyika atwishwa zigo la Heche, habari ukurasa wa 2. Zanzibar kuendelea kushirikiana na Kenya kuimarisha biashara na uwekezaji. Na kuna habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akipokea salamu maalum kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Watu wa China Xi Jinping iliyokabidhiwa kwake na balozi wa China nchini Tanzania, Ikulu Tunguu, Zanzibar. Tanzania yatarajia mafanikio ziara ya Rais El-Sisi katika ukurasa wa 7. Hizi ndizo bandari 7 za Dar es Salaam ninazozifahamu, na Clement Mzize pamoja na Dickson Job kurejea uwanjani Oktoba. Mwanga wa Jamii, gazeti Nipashe limeandika UNAIDS yaonya maambukizi ya VVU yaja kwa kasi, habari ukurasa wa 2. Samia asema uwazi unajenga imani ya wananchi kwa serikali, ni katika ukurasa wa 9. Chadema msajili ni vuta ni kuvute sakata la ruzuku. Serikali sasa yanyoshewa kidole vifo waumini watano. Bilioni 5 za upatu, milioni 44 za zua Tano mkali mahakama ya mafisadi, na adaiwa kuuawa na aliyekuwa mumewe, watoto wabaini mwili. Mhanza Enterprises wanauza viatu vya aina tofauti. Ukihitaji viatu vya kike, vya kiume, vya kitoto na vya watu wazima, vyote vinapatikana. Kuna viatu kama vile gumboot, moccasin, kubazi, sendro, simporaba, vibajaji, viatu vya shule pamoja na yeboyebo. Wanauza kwa jumla na rejareja, bei zao ni rahisi sana. Namba zao ni 0685 15 83 86. Kwa ukweli na uwazi, gazeti Zanzibar Leo limeandika Dr. Akil asema serikali haikurupuki kuchukua mikopo. Habari ukurasa wa pili. Mawakili mavakili watakiwa kufanya kazi kwa weledi. Iran yazishutumu nchi zinazoshirikiana na Marekani kuishambulia. Na wanahabari toeni taarifa udhibiti wa viwango vya bidhaa. Kata kiu ya michezo na burudani, gazeti Mwana Spoti limeandika Shalulile funga kazi, Yanga yatoa mkwanja mrefu. Zaidi ni katika ukurasa wa pili. CECAFA leo Jumatano ni KVZ dhidi ya Al Hilal 10 jioni. Siasa za muondoa Maldini Italia, ukurasa wa 19. Pacome nje, Clement Mzize ndani. Twiga Stars imebakiza moja tu kutinga robo, ukurasa wa 12. Na Steve Barker apiga hesabu kali, ataja mipango yake, Chama afichua siri. Hii ni Front Page Recap, mimi naitwa Kuddoz.